نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wiki iliyopita tulizungumzia hadithi moja ambayo kwamba ni hadithi ya Abi Hureira radhiyallahu anhu inayozungumzia masaili yataallaqu bil adab wa makarim al akhlaq. Hadithi yenyewe ni hadithi ya mmoja katika masahaba alikuja kumuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutaka wasia. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia la taghdab. Tukaelezea masaili yataallaqu bi alwasiya na masaili yataallaqu bil ghadab. Leo tu katika hadithi ya pili vile vile hadithi ya Abi Hureira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Hii ndiyo hadithi aliyopokea Abi Hureira. Hadithi yenyewe iko katika Sahihi al-Bukhari wa Sahihi Muslim. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, man kana yu'minu billahi, yoyote mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu, wal yawmil akhir, na akaamini siku ya mwisho, ina maana siku ya Kiyama, falyaqul khairan, basi azungumze maneno ya kheri, au liyasmut, au anyamaze. Imamu al-Bukhari katika sahihi yake katika mlango wa hadithi kama hii amesema babun hifdhul lisan, mlango wa Muislamu kuhifadhi ulimi wake. Vile vile Imamu Muslim katika sahihi yake asema babun luzumu samti illa anil khairi. Huu ni mlango ambao kwamba tunaozungumzia luzumu samti, mtu ajilazimishe na kunyamaza, illa anil khairi, isipokuwa katika maneno ya khairi ndiyo yazungumze. Mmoja katika wanazuoni anaitwa Abu Hatim al-Busti katika kitabu chake Rawdatul Uqala asema maneno haya ambayo kwamba niliyanukulu, asema alwajibu ala alaqil, wajibu kwa mtu mwenye akili yake, an yusifa udhunaihi, mashikio yake awe ni mwenye kusikiza, min qawlihi, kwa yale maneno anayezungumza, wa ya'lam, na muislamu atakaniwa ajue, innama ju'ila lahu udhunani, muislamu au mwanadamu amepatiwa mashikio mawili, wa famun wahid, na mdomo mmoja. Sasa haya ni maneno ya Abu Hatim al-Busti, anasema mwanadamu ampatiwa masikizi yake mawili na mdomo mmoja, liyasmaa akthara mimma yaqulu. Hikma yake ni kwamba usikie zaidi kuliko utakaoyasema. Ndio maana masikio yamekuwa ni mawili na mdomo umewekewa, mdomo ni mmoja peke yake. Kisha asema liannahu idha qala, kwa sababu huyu mwanadamu iwapo atazungumza, rubbama nadim, huenda saa ingine akajuta kwa yale aliyozungumza. Saa ingine Muislamu au mwanadamu anaweza kuzungumza jambo kisha baadaye, Wallahi nimejuta kwa nini nimezungumza jambo kama lile. Rubbama nadim, huenda akajuta. Wa in lam yakul, lakini ikiwa hakuzungumza amenyamaza, lam yandam, basi mwanadamu huyu hawezi kujuta. Wa huwa ala raddi ma lam yakul, kwa sababu yule ambaye kwamba aliyozungumza maneno aliyozungumza hawezi kuarudisha tena. Ukimtukana mwenzako yale matusi huwezi kuarudisha ukayafanya kama kwamba hukuweza kumtukana. Ukimsengenya mwenzako huwezi yale masengenyo ukayarudisha kama kwamba hujamsengenya, ama ukidhulumu ama ukizungumza maneno machafu. Lakini Muislamu akinyamaza inakuwa kwake ni bora zaidi kuliko saa zote kuzungumza. Na ndio maana imekuja fi Sahih al-Bukhari hadithi ya Sahal bin Sa'ad radhiyallahu anhu asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema man yadhman li ma baina lahiyaihi wa ma baina rijlaihi adhman lahu aljanna. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema man yadhmanu li, yoyote mwenye kunidhaminia mimi akadhamini vitu viwili, ma baina lahiyaihi, kitu ambapo kwamba kiko kati ya ndevu zake mbili, ambapo kwamba anakusudia ni ulimi, wa ma baina rijlaihi, na kitu ambapo kwamba kiko kati ya miguu yake miwili, ambapo kwamba ni uchi, admanu lahu aljanna, mtu kama huyo atapatiwa dhamana ya pepo. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana mmoja katika wanazuoni Imam Battal, Ibn Battal, katika sharhi yake Sahih al-Bukhari asema dalal hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam imejulisha Mtume aliposema yote mwenye kunidhamini mimi kati ya vitu vyake viko katika mdomo miwili na uchi wake, asema imejulisha hadithi ala anna a'zama albala, kwamba balaa kubwa ala almar'i, kwa muislamu, fi dinihi, katika dini yake, lisanahu wa farjahu, ni ulimi wake na uchi wake. Hivi ndio vitu viwili ambao kwamba sana sana muislamu anapotea navyo, ulimi wake na uchi wake. Faman waqa sharrahuma, yoyote mwenye kuhifadhiwa na shari ya ulimi na shari ya uchi wake, faqad waqa a'zama shar, basi huyu amehifadhiwa na shari ambayo kwamba ni kubwa zaidi. Muislamu akahifadhi ulimi wake asizungumze isipokuwa ya kheri, na akahifadhiwa na uchi wake asiupeleke katika mambo ya shari na mambo ya uzinifu, basi Muislamu kama huyu atakuwa amehifadhika na dini yake na vile vile atakuwa amehifadhika na dunia yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Qaf asema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Muislamu hazungumzi neno lolote isipokuwa katika mkono wake wa kulia kuna raqib ambapo kama ni malaika anaandika kheri, na kuna atid mkono wake wa kushoto kuna malaika ambapo kwamba anaandika mambo ya shari aliyozungumza yule mwanadamu. Hapo Muislamu anafaa kujiuliza, haya ambapo kwamba sisi tuandikiwa na raqibun na atid, tuandikiwa kila kitu tunaozungumza, ama tuandikiwa mambo ya khairi na mambo ya shari peke yake? Kupitia kwa kauli za wanazuoni hapa kuna tofauti baina wanazuoni. Kuna wengine wanasema kwamba raqibun atid, raqibun anaandika mambo ya khairi peke yake na atid anaandika mambo ya shari peke yake. Kauli ya pili na ni kauli Ibn Abbas, anasema kwamba raqibun na atid wanaandika kila kitu, kama vile maneno haya ameyasema Ibn Abbas, na ndio maana maneno haya Ibn Rajab akanukulu katika kitabu chake Jami' al-Ulum wal-Hikam, asema Ibn Abbas asema yuktabu, Muislamu anaandikiwa kullu ma takallama bihi, kila unazungumza, min khairin, sawa yale maneno unazungumza ni ya khairi, au sharrin, au yale maneno ni ya shari, hatta innahu, mpaka mwanadamu anaandikiwa, la yuktabu qawluhu, anaandikiwa neno lake alozungumza, akaltu, sharibtu, dhahabtu, yuandikiwa haya maneno. Asema Akimwambia mwenzake nimekula kitu fulani, nimekunywa kinywaji fulani, nimeenda mahali fulani, natoka mahali fulani. Haya ni maneno ya kawaida, lakini Ibn Abbas asema maneno haya pia mwana Muislamu anaandikiwa. Hatta idha kana yawm alkhamis, mpaka ikifikia siku ya Alhamisi, uridha qawluhu wa amaluhu. Sasa hapo ndipo maneno yake na matendo yake yaenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu imekuja katika Sahih Muslim, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema tu'radu al-a'mal, matendo ya Waislamu wanaotenda yanapelekwa kwa Mwenyezi Mungu yawm al-khamis wa yawm al-ithnain, siku ya Alhamisi na siku ya Jumatatu. Fa uhibbu an yurfa amali wa ana saim. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yako katika Sahih Muslim. Mtume asema mimi hupenda matendo yangu mema ninayofanya yapelekwe kwa Mwenyezi Mungu siku ya Alhamisi na siku ya Jumatatu, ikiwa hali ya kuwa nimefunga. Sasa wanazuoni wakasema siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi ni haya ni masiku ambayo kwamba matendo ya waja yanapelekwa kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kama vile anavyosema Imam Nawawi asema kwa sababu matendo ya waja wanayoyatenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yapandishwa katika mara tatu. Kuna kupandishwa kwa kila siku, kuna kupandishwa kwa kila wiki, kuna kupandishwa kwa kila mwaka. Kupandishwa kwa matendo ya wanadamu au matendo ya Kiislamu kila siku ni swala ya alfajiri na swala ya alasiri. Na ndio maana imekuja katika Sahih Bukhari min hadithi Abi Huraira, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema yataaqabuna fikum malaikatu bil-layl wa malaikatu bin-nahar, yani malaika wanapishana pishana kati yenu, yani kwa wanadamu, salatu ya alfajiri na swala ya alasiri. Kwa hiyo haya ni masaa mawili ambapo kwamba matendo yetu yanapelekwa kwa Mwenyezi Mungu. Matendo ya Waislamu waliofanya kuanzia asubuhi mpaka jioni yanapelekwa Mwenyezi Mungu salatul asr. Matendo ya jioni mzima mpaka usiku mpaka kuingia alfajiri yanapelekwa katika swala ya alfajiri. Hii ni kupelekwa kwa kila siku. Na matendo ya waja yanapelekwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila wiki, ni kila ya Jumatatu na siku ya Alhamisi, kama vile Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipozungumza. Na matendo yetu ya Kiislamu ama matendo ya Uislamu wanaotenda mema ama ya shari yanapelekwa Mwenyezi Mungu kila kwa mwaka mara ngapi? Mara moja. Ni mwezi gani? Ni mwezi wa Shaaban, ambao kwamba ni tarehe 15 ya nusu ya Shaaban, kama vile ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mwezi wa Shaaban ndio mwezi ambao kwamba matendo ya waja yanapelekwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anasema wa uhibbu an yurfa amali wa ana saim. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mara nyingi akifunga siku, yani masiku ya mwezi wa Shaaban. Asema sasa hapa Ibn Abbas, hatta idha kana yawm al-khamis, mpaka ikifikia siku ya Alhamisi, uridha qawluhu wa amaluhu, hapo ndipo huangaliwa matendo aliyozungumza mwanadamu na matendo ambayo kwamba aliyofanya. Fa uqirra ma fihi min khairin au shar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Alhamisi anayabakisha yale matendo ya khairi na matendo ya shar. Wa ulqiya sairuhu, kisha baadaye yale matendo mengine yaachiliwa, yatupiwa mwenyewe mwanadamu, kwa sababu kuna matendo mengine ama maneno mengine mwanadamu hajulikani ni ya khairi ama ni ya shari, kama kusema nimeenda mahali fulani, natoka mahali fulani, nitaenda safari siku fulani. Haya ni matendo ambayo kama maneno ambayo kwa mwanadamu ya kawaida anayazungumza. Sasa maneno kama haya mwanadamu anatupiwa mwenyewe. Siku ya Alhamisi ikiwa amezungumza maneno ya kheri, basi ndio anabakishwa kwa Mwenyezi Mungu, na akiwa amezungumza maneno ya shari, pale pale ndio anabakishwa. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Yamhu Allahu ma yasha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayafuta yale anayoyataka, yale matendo ambayo kwamba na maneno ambayo kwamba haingii katika wizani wa kheri ama shari. Wa yuthbit, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayabakisha yale matendo ya kheri, maneno ya kheri ama shari. Wa indahu ummul kitab. Na vile vile imekuja katika hadithi ya Abu Hureira, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Asema innal abda, hakika mwanadamu, la yatakallamu bikalima. Haya, angalieni katika hadithi kama hii inatuonyeshia uhatari wa Muislamu kuzungumza maneno pasina kuyazingatia. Asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innal abda, hakika mja, la yatakallamu, atazungumza, bikalimatin, kwa neno moja peke yake, min ridwanillahi, neno lile moja alozungumza ni katika maneno ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anayaridhia, lakini la yalqa laha bala, neno amalizungumza lakini hakuyatia katika yale maneno mizani, asema ni maneno tu ya kawaida nimeyazungumza. Asema yarfa'u Allahu biha darajat, kupitia kwa lile neno moja alozungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humuinusha Muislamu daraja. Kisha na upande wa pili asema innal abda, na hakika mja, la yatakallamu bikalima min sakhati llahi. Saa ingine Muislamu anaweza kuzungumza neno ambapo kwamba neno kama hili ni neno la mkasirisha Mwenyezi Mungu, la yalqa laha bala, huyu Muislamu amezungumza hata neno kama hili alikutia katika kile, yahwi biha fi nar, katika riwaya yahwi biha fi jahannam, kupitia kwa neno hili dogo ambapo kwamba alizungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humuingiza motoni. Neno dogo tu Muislamu amezungumza, lakini katika kule kuzungumza hata hakulitia katika mizani, asema nimezungumza tu. Kama saa nyingine utapata Muislamu yuana shere ama kufanya shere katika dini ya Kiislamu kupitia kwa hizi ndevu, akwambia wewe nao una kidevu kama mbuzi. Sasa yuachezea zile ndevu, yuachezea ndevu na hajui kwamba hizi ndevu ndio alotuhimiza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuzifuga na kuziweka. Lakini yule Muislamu asema ni neno dogo tu, asema neno na ndevu tu, kwani kuna shida gani? Tumezungumza tu neno dogo. Huenda hili neno dogo ulizungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuingiza motoni, na ni neno tu, kalima moja pekee yake. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema yahwi biha fi jahannam, katika riwaya yahwi biha fi nar, kupitia kwa hili neno dogo basi Muislamu akaingizwa motoni, na yeye mwenyewe yuona kwamba ni neno dogo peke yake. Ndio Imamu Shafi'i katika wasia wake aliotoa, na wasia kama huu Imamu al-Baghawi amenukuu katika kitabu chake Sharh Sunna, asema Imamu Shafi'i, idha arada an yatakallam, Muislamu iwapo yuataka kuzungumza, falyufakkir, basi afikirie, afikirie kwanza. Fa in dhahara, ikiwa itamdhihirikia Muislamu kama huyu, annahu la darara alayhi, neno hili ninayozungumza ama nataka kuzungumza, la darara alayhi, halina madhara, takallama, basi afadhali zungumza. Wa in dhahara, iwapo Muislamu ataona neno hili anna fihi darar, kuna madhara neno hili, au shakka, au akawa na shaka, asema hili neno nataka kulitaja lakini sijui na shaka ama halina shaka. Imamu Shafi asema amsak, afadhali usizungumze. Kwa sababu gani? Ni afadhali unyamaze usizungumze kuliko kuzungumza kisha baadaye neno lile likakuingiza motoni. Kwa hiyo Imamu Shafi asema amsaka, ni bora neno hili usizungumze, kwa sababu huenda ukazungumza neno hili likakuingiza motoni. Haya ni maneno ya Imamu Shafi'i rahimahullah, na ndio maana maneno haya huwafikiana na yale maneno tuliyotangulia kuyasema, maneno ya Abu Hatim al-Busti katika kitabu chake Rawdatul Uqala. Angalia sengine sisi kama Waislamu tunazungumza maneno pasina mpaka, mpaka sengine tukazungumza maneno ambayo kwamba Muislamu akiambiwa maneno hayo unazungumza yeye mwenyewe yuona haya, ama akiambiwa hukumu uliyotoa hii hukumu hii katika sheria ya Kiislamu inapelekea kumwacha mke wako, asema ile nilikuwa nimezungumza kama mizaha tu. Sengine Muislamu katika kule kucheza cheza na mke wake na watoto wake, sasa katika kule kumchekesha chekesha mke asema mimi mke wangu shakuacha. Na katika hadithi iliyothibiti Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yoyote mwenye kumwambia mke wake shakuacha huwa tayari ashaachika.
Sasa yule Muislamu anakuwa katika ile maneno maneno kuzungumza, sema mke wangu ushakuacha. Kisha akiambiwa bwana wewe ushamwacha mke wako, asema ah, nilikuwa nacheza cheza naye. Sasa haya maneno haya Muislamu anaweza akazungumza, kisha baadaye akawa ni madhara kwake yeye. Na ndio maana Imamu Shafi akasema iwapo Muislamu anaona kwamba yale maneno na madhara, afadhali anyamaze asiyazungumze. Hivi ndivyo alivyotaja al-Imamu Shafi'i rahimahullah katika wasia ambao kwamba aliutoa. Kwa hiyo Muislamu iwapo atazungumza neno, lazima afikirie kwamba hili neno lina madhara ama halina madhara. Ikiwa lina madhara, afadhali usizungumze, na ikiwa halina madhara, basi zungumza, kwa sababu litakuwa ni neno lenye faida. Na ndio maana imekuja katika hadithi nyingine ya hadithi Muadh bin Jabal, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amwambia Muadh bin Jabal, innaka, hakika yako wewe ya Muadh, lan tazala saliman, hutaacha kuwa umesalimika, masakatta, iwapo utanyamaza. Ukinyamaza utasalimika. Fa idha takallamta, ukizungumza, kutiba laka, huandikiwa ikiwa ni khairi, au alaika, au huandikiwa ikiwa neno lile la shari. Sasa ndio pale pale tunarudi katika ule wasia Imam Shafi. Ikiwa Muislamu anaona jambo hili nazungumza ni jambo la kheri, afadhali azungumze, kwa sababu utaandikiwa thawabu. Lakini iwapo unajua kwamba hili neno ni neno baya ama neno la shari, afadhali Muislamu kama yule anyamaze wala asizungumze. Na ndio maana Mtume katika hadithi nyingine akasema, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu mzuri ni yule Muislamu ambaye kwamba Waislamu watasalimika naye. Waislamu, yani Waislamu watasalimika na wewe kupitia kwa ulimi wako na kupitia kwa mkono wako. Ni wangapi ambao kwamba kupitia kwa ulimi imekuwa ni sababu ya wenzao kufunga maisha? Ni wangapi kupitia kwa ulimi imekuwa ni sababu ya kuachanisha baina mume na mke? Ni wangapi katika Waislamu kupitia kwa ulimi wake mtu amenyang'anywa mirathi kupitia kwa ulimi? Ni wangapi katika Waislamu kupitia kwa ulimi wake mtu amenyang'anya ama amenyang'anya mali ya Muislamu mwenzake kupitia kwa ulimi peke yake? Kwa hiyo huu ulimi huu ni kiungo ambacho kwamba ni cha kheri, na vile vile kiungo hichi ukitumia katika shari, kiungo hichi ni kibaya. Na ndio maana angalia, mmoja katika matabibu alimwambia mmoja katika wafanyikazi, nataka uende kwa mbuzi uniangalie kiungo ambacho kwamba ni kizuri na kiungo ambacho kwamba ni kibaya. Hicho hicho kiungo kimoja peke yake. Mimi katika ule mbuzi mzima nataka sehemu moja ambayo kwamba hii sehemu hii kwa mwanadamu inakuwa ni uzuri na inakuwa ni ubaya. Yule mfanyikazi akaenda kwa mbuzi, akiangalia maini, nyama, mifupa, ni marondo, kichwa, matumbo, asema. Akarudi kule daktari, ama mimi sikupata. Asema basi nenda kaniletea ulimi wa mbuzi. Akaenda akampatia ulimi akamletea. Akamwambia katika mbuzi mzima kuna vitu vizuri vizuri kushinda ulimi, mbona umenituma ulimi? Akamwambia naam, kwa sababu huu ulimi huu ndio unaopelekea watu motoni na ndio ambao kwamba unapelekea watu peponi. Ulimi peke yake, kupitia kwa ulimi watu wanaingia peponi na kupitia kwa ulimi watu wanaingia motoni. Sasa ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, wa hal yakubbu an-nasa ala an-nari illa hasaidu alsinatihim, watu wengi wanaingia motoni kupitia kwa ndimi zao, kwa kule kuyazungumza maneno ambayo kwamba ni ya shari. Kwa hiyo Mtume akazungumza ama akasema katika hadithi kama hii, man kana yu'minu billah, yoyote mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu, wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut, au anyamaze. Al-Sheikh Abdussalam bin Muhammad Ash-Shu'airi hafidhahu Allah asema Walmuradu bisamti, na maana maksudio ya mtu kunyamaza, huwa ma'al qudra, ni mtu ikiwa ana uwezo wa kunyamaza, kwamba mimi naweza kuzungumza hili lakini nimezuia ulimi wangu, nimenyamaza. Nina uwezo wa kuzungumza lakini nimenyamaza. Huyu ndio alioamrishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akanyamaza. Fa inna al-ajiza 'an al-kalam, lakini mtu ambaye kama hawezi kuzungumza, 'an al-kalami, imma yakuna akhras, imma huenda hawezi kuzungumza, au khaufan, au sengine kuna kuogopa. Sengine mtu hawezi kuzungumza kwa sababu ya kuogopa, ama labda akizungumza maneno yake hayazungumzi vizuri, huyu haambiwi kwamba amenyamaza. Au khaufan, au sengine ni hofu. Sengine unaweza kumwona mkubwa wako, mzee wako, tajiri yako, mtu wako, labda mtu ambaye kwamba mheshimu, amefanya matendo machafu ama amefanya matendo ambayo kwamba si mazuri, wasema mimi afadhali nyamaze. Wanyamaza kwa sababu umeambiwa unyamaze, ama wanyamaza kwa sababu ya hofu, waogopa labda ni bosi wako, waogopa labda atakufuta kazi, asema naogopa labda atanifuta kazi. Sasa kule kunyamaza kwako si ulivyofundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unyamaze, kwa sababu Mtume amekwambia man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Hii kunyamaza huku si kwamba umenyamaza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ni kwa sababu umenyamaza kwa sababu ya hofu, waogopa. Walmamduhu, kisha Sheikh Abdussalam akasema, na jambo ambalo kwamba linaopendeza zaidi, huwa man kana qadiran ala alkalami, ni mtu ambaye kwamba ana uwezo kuzungumza, walakinahu, lakini yeye taraka li ajli llahi, ameacha tu kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Na Muislamu iwapo ameona mambo ya shari na akayanyamazia, wanazuona na mwito huu ni shaitanun akhras, ni shaitani bubu. Umeona jambo la shari lile. Zingine nyumbani huweza kukufanya jambo la shari, watoto wakaangalia picha za haramu, wakasikia nyimbo, wakafanya matendo ambayo kwamba si sawa. Wewe kama baba una uwezo wa kufanya yani wa kufanya taghyiri almunkar, kubadilisha ule munkar unaofanyika pale nyumbani, kwa sababu wewe ni kama baba, indaka sulta, una uwezo, lakini ukasema wacha nyamaza. Sasa huku kunyamaza kwako hupati thawabu, unapata madhambi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanazoona kwambia anta shaitanu akhras, wewe ni shaitani bubu ambao kwamba umeona mambo ya shari ndani ya nyumba yako na wala ukayanyamazia na wala hukuyakenya. Na ndio Mtume akasema falyasmut, anyamaze, lianna samta, kwa sababu wanazoona kwambia mtu kunyamaza ni bora kuliko kule kufanya asukut, kwa sababu asamtu ni mtu kunyamaza ma'al qadir, pamoja na kuwa mtu ana uwezo wa kubadilisha munkar ule ambao kwamba wa nyumbani ama wa sehemu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia waltakum minkum umma, upatikane kati yenu nyinyi Waislamu kiungo ama umma, watu yad'una ila alkhair, wanalingania watu katika mambo ya khairi, wayamuruna bil ma'ruf, na wanakatazana watu mambo ya machafu, wayanhauna 'anil munkar, wayamuruna bil ma'ruf, wanaamrishana mema, wayanhauna 'anil munkar, wanakatazana mabaya, wa ulaika humul muflihun, watu hawa ndio watu ambao kwamba waliofaulu. Kwa hiyo watu waliofaulu ni wale ambao kwamba wanaamrishana mazuri na wanakatazana mabaya. Ikiwa kwa jambo la khairi zungumza, ikiwa jambo ambalo kwamba la shari, bora zaidi ya Muislamu anyamaze, kwa sababu Muislamu kunyamaza ni bora kuliko kuzungumza, kama vile alivyosema Imamu Shafi'i na kama vile alivyosema wanazuoni. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.